Jumapili hii tarehe 10 ambaye ni Jumapili ya 5 wakati wa Pasaka. Twashukuru Mungu kwa sababu tumepata nafasi kuwafikia katika manyumba yenyu ili tuweze kuomba pamoja na kulitukuza jina la Mungu, kwa sababu Mungu ni Mungu wa baraka. Tukiwa katika kanisa hii ya St. Thomas Racecourse, tunawaletea ibada hii na tunajua kwamba Mungu atatubariki. Na tuanze ibada yetu. Sala ya Bwana. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalofanyika duniani kama huko mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Na tuombe, tuombee kanisa na wahudumu. Baba yetu uliye mbinguni, twakushukuru Mungu ni kwa sababu ya umbali huu. Asante Mungu ni kwa sababu ya ulinzi wako mwema ambao umetulinda tangu tulipoachana Mungu hadi siku ya leo. Mungu, tumeweza kukutana tukiwa wazima. Tuomba Mungu ukatuwezeshe kukumbana na janga hili ambayo imeweza kutukumba kama kanisa ya COVID-19 Mungu, ambayo imeweza hata kutusumbua na roho zetu. Tumekuwa tukitengana Mungu kwa muda mwingi, na saa hizi Mungu tuomba Mungu ukaweze kutuwezesha. Tukumbuka pia askofu mkuu Ole Sapit na familia yake. Tukikumbuka Mungu pia bishop wa jimbo hili la Eldoret na familia yake, Mungu ukaweze kukutana na mahitaji yao. Tukikumbuka kanisa mzima Mungu pamoja na Wakristo wetu ambaye Mungu wamekuwa nje kwa muda mrefu, na saa hizi Mungu tuomba ukaweze kutuhudumia, kutana na mahitaji ya miili zetu na roho zetu, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, amen.
Amen.
Ni wakati wapendwa wa kuweza kuombea taifa letu. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, Mungu wetu, twaja mikononi mwako ewe Jehova. Wakati na masaa kama haya, Mungu wetu, tukijua kwamba Bwana wewe ndiye muumba wa kila jambo. Twataka sasa Mungu kukuita ni kwa sababu ya taifa letu. Mungu wetu, ulituumba na ukatuweka katika hili taifa na makusudio Bwana. Sasa Mungu wetu, twapenda kukuita ni kwa sababu Bwana kuna mambo ambayo Jehova yameweza hata kulikumba na hili taifa. Hasa Mungu wetu, tunataka kumweka mikononi mwako rais wetu, amweka mikononi mwako ewe Jehova, wakati huu tukijua kwamba Bwana analigharimia hili taifa ewe Jehova. Na sasa tunaomba katika jina la mwanao Yesu Kristo ukaweze kumpa amani na hata ukaweze kumpa ewe Jehova utulivu katika moyo wake, hata anapofanya uamuzi ni kwa sababu ya hili taifa, ya kwamba Mungu wetu anapoongoza hili taifa ewe Jehova, tuomba ya kwamba Mungu wetu ukampe nguvu hata wanapofanya uamuzi pamoja na viongozi wale wengine, waweze ewe Jehova kufanya uamuzi ambao unalingana na mapenzi yako. Kama taifa Mungu wetu pia tunakuja mikononi mwako tukitubu ewe Bwana, tukiomba msamaha, ni kwa sababu Mungu haya ambayo yametukumba ewe Jehova tunayajua kwamba si mipango yako, bali Mungu shetani kila wakati yeye hukuja kujaribu taifa. Na Mungu wetu tunakuita katika jina la mwanao Yesu Kristo ya kwamba Bwana, wacha damu ya Yesu ikapate kutakasa hili taifa ewe Jehova. Mungu wetu tunakulilia hata ni kwa sababu Bwana ya mafuriko ambayo yameweza kukumba hili taifa sehemu mbalimbali Bwana. Watu wamepoteza maisha yao, watu wameweza hata kupoteza na mali zao ewe Jehova. Tunakuomba Mungu ukaweze kutusamehe na hata ukaturehemu. Baba, ukaweze kutupatia mvua hata ambayo ni ya baraka, ili Mungu hata watu wako wanapo atapanda mimea ewe Jehova, ikaweze Mungu hata kunawiri. Mungu wetu, hata zile familia ambazo wamekosa makao tunawaweka mikononi mwako ewe Jehova. Mungu tusaidie na ukatujalia, ukatupe nguvu, ukatupe na uwezo.
Somo la siku ya leo linapatikana katika kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 14 mstari wa kwanza hadi 14. Msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia. Maana naenda kuandalia mahali. Mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendapo mnajua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngali nijua mimi, mngalimjua Baba. Tangu sasa mnajua tena muona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje, utuonyeshe Baba? Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Msadiki na Baba yu ndani yangu. La hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Amin, amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Na hilo ndilo neno la Mungu.
Bwana asifiwe kanisa. Karibuni katika ibada yetu ya Jumapili ya tano wakati wa Pasaka, tukiwa tunashiriki ibada yetu tukiwa nyumbani kama Wakristo wa St. Thomas. Tunashukuru sana kwa hii ibada ya wiki tatu. Tumekuwa na safari ya imani kama kawaida, kama kanisa yetu. Tunajua kwamba tuko na shamba, tunataka kukamilisha kulipa. Tunashukuru Wakristo wetu wameweza kupeana shukrani zao kwa Mungu. Tukianza na familia ya Dan Kilwa, wameweza kutupea shukrani zao ya kusaidia kazi ya Mungu ya shamba la kanisa. Tunashukuru sana, hata Wakristo wameweza kuchanga hata nao kusupport hiyo familia. Pia tunashukuru familia ya Mr. and Mrs. Benjamin Sibun pamoja na Wakristo. Tena tuna familia ya Mr. and Mrs. William Koech wanaojipanga kuleta shukrani zao pia. Pia Wakristo tunashukuru kwa sadaka yenye tumeweza kuichanga ama kutoa wakati wa hii service ya nyumbani. Tumeweza kuchanga 19,800 na shilingi 10. Tunashukuru sana Wakristo, mubarikiwe sana.
Twende kwa Yesu, mimi nawe, mimi nawe, njia na tuijue, tuijue,
Watazamaji wa Kristo mahali popote mlipo, mkiwa pale manyumbani, siku ya leo tuna furaha sana kuwaletea mahubiri yetu ili iweze kuwafikia kule manyumbani na mahali popote mlipo. Haswa tuna furaha pia kwa ajili ya parokia letu la Bishop Muge Memorial ambao tunashukuru sana na tunapenda kuwafikia kwa njia hii ya kipekee. Wakati huu tuna furaha sana pia kwa sababu tuko katika kanisa la St. Thomas Racecourse ambao tumekuja tumekusanyika Jumapili ya leo, na tuombe. Tukushukuru Mwenyezi Mungu ni kwa sababu ni Mungu wa baraka nyingi ambaye unanena pamoja nasi kwa njia nyingi sana. Wakati huu ambapo tumekuja tutaka kusikia kutoka kwako, nena na watu wako na uweze kutubariki. Unaponena na watu wako, nena pamoja nami pia, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Wapendwa wa Kristo, siku ya leo nina furaha kutaka kuhubiri juu ya ujumbe Yesu ni chemichemi ya matumaini. Wakati huu labda tumeketi, tumeishi maisha ambayo yamekuwa magumu, tumekosa tumaini, lakini ujumbe hii ambaye nataka kufikia kwako nyumbani ni kwamba Kristo ni chemichemi ya tumaini. Kwa lugha ya Kiingereza tuseme ya kwamba Jesus is the source of comfort. Tuliposomewa somo hiyo ya Injili ya Yohana 14 mstari wa kwanza mpaka 14, imetufunza mambo mengi juu ya maisha ya Kristo alipokuwa na wanafunzi wake. Ilifikia wakati mmoja ambapo Kristo alikuwa akiwaeleza juu ya maisha yake na yale yote aliyokuja kutenda. Na wakati alipokuwa akieleza wanafunzi wake walipatwa na wasiwasi mwingi sana, lakini Kristo alipaki kuwapa tumaini ya kwamba wasiweze kufadhaika mioyoni mwao. Unaposoma katika mstari wa kwanza katika mlango huo wa 14, Kristo anawaambia wanafunzi wake, msifadhaike mioyoni mwenu, muamini Mungu na niamini nami. Kumaanisha ya kwamba Kristo anawapa tumaini ili wasiweze kukosa tumaini katika maisha yote yale. Siku ya leo nakujia na ujumbe hii, Yesu ni chemichemi ya matumaini. Tunapomtegemea yeye, wapendwa, na kusimama ndani yake, twapata baraka nyingi. Labda umesema ya kwamba una chemichemi nyingine ya matumaini katika maisha yako. Watu wengine wanaangalia pesa ni kama matumaini yao katika maisha haya. Nataka kukuambia siku ya leo, hiyo haiwezi kukupa maisha mazuri. Wengine wanaangalia manyumba ambao wamejenga. Wengine wanaangalia watoto na wanasema hii ni matumaini yangu ijayo. Nataka kukuambia yule anayepaki kuwa tumaini yako ni Yesu Kristo. Tuweze kumshikilia yeye, aweze kutubariki na kutuongoza. Wapendwa, point number 1 siku ya leo katika mahubiri yangu, nataka kusema ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu. Wacha tumwamini huyu Kristo ili aweze kutubariki jinsi Kristo alivyowaambia wanafunzi wake, mwaminini Mungu na tuweze pia kumwamini Kristo. Wakati huu ni furaha ya kwamba tusifadhaike mioyoni mwetu. Labda biashara imeanguka, umekosa tumaini, labda unaona mambo mazito, chakula umekosa kwa sababu umeambiwa mkae nyumbani. Nataka kukuambia kwamba usifadhaike mioyoni mwako. Wacha tumwamini huyu Mungu wetu na atatupigania, atatubariki wakati huu mgumu. Point number 2 ambayo inasema Mungu ana mpango mazuri kwetu. Unaposoma katika mstari wa pili inasema, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo singeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Kristo anatupa tumaini ya kwamba ameenda kutuandalia mahali. Wakati huu wa Kristo tujue ya kwamba Mungu ana mpango mzuri katika maisha yetu. Ugonjwa huu utakuja na utaisha. Mungu atatupigania jinsi alivyokuwa na wanafunzi wake akamwambia, naenda kuandalia mahali, kwa sababu nyumba mwa Baba yake kuna vyumba vingi, kumaanisha kwamba Mungu ana mpango mazuri kwetu.
Labda wengi wataangalia watasema Afrika itaangamia na ugonjwa huu. Nataka kukupa ujumbe siku ya leo, Wakristo ambao wamesimama haswa katika kontinenti yetu ya Afrika, Mungu ana mpango mazuri. Labda wanakuangalia katika familia yako watasema hawa watamalizwa na ugonjwa. Nataka kukuambia jinsi ulivyosimama katika neno la Mungu, hakika Mungu ana mpango mzuri katika maisha yako. Kaa ukijua kwamba unapomtegemea yeye atakupigania na atakubariki na atakuongoza kwa yale yote mazuri katika maisha yako. Ukisoma katika Kutoka 14 mstari wa 14, Yesu anasema vita ni vyake. The Lord will fight for you. Ni sisi kunyamaza tu na Mungu atatupigania jinsi alivyopigania Wanaisraeli. Point number 3. Yesu ni njia, ukweli na uzima. Unaposoma katika mstari wa 6 inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Hapa ujumbe huu unatupa tumaini wapendwa, ya kwamba Kristo ndiye njia, ukweli na uzima. Mambo matatu mazuri ambayo tunahitaji katika maisha yetu. Hakuna yeyote yule ambaye amesema mambo haya pasipokuwa tu ni Kristo aliyesema. Labda tuna slogans mengi mahali popote. Wanasiasa pia wana mambo yao wa kuuza sera zao na vyama vyao. Utapata wengine wakisema maisha bora, na mwisho hawezi kuwapa maisha bora. Utapata wengine wanasema tuko pamoja, na mwisho hawako pamoja. Lakini siku ya leo Kristo anatuambia mimi ndio njia, ukweli na uzima. Kumaanisha kwamba tukikaa ndani yake ya Kristo tutapata njia. Njia ya kupambana na hali zetu wakati huu. Njia ambaye atatuondosha ugonjwa huu upate kutokomea kabisa. Njia ambaye atatufikisha kwa Baba. Tupata ukweli pia, kwa sababu kila mmoja wetu anatafuta ukweli. Anapoangalia maisha yake anasema ukweli wa maisha huu utanipeleka wapi? Siku ya leo nataka kuambia, unapomtegemea Kristo utapata ukweli. Na mwisho akasema mimi ndiye uzima, life, ambaye sisi wote tunahitaji. Wakati mtu anapokuwa mgonjwa, Wakristo watazamaji, kitu ya kwanza ni kutafuta daktari, kutafuta dawa. Wengine wanaenda hata mpaka India ng'ambo kutafuta matibabu kwa sababu anatafuta maisha. Lakini hapa kuna mtu ambaye amesema mimi ndiyo maisha, ambaye ni huyu Kristo. So siku ya leo wapendwa, tukitaka maisha ni kumtegemea Kristo ambaye peke yake amesema mimi ndiye njia, ukweli na uzima. Ukitaka ukweli, ukitaka njia na ukitaka uzima, mtegemee Kristo. Point number 4 na ni ya mwisho. We need Christ in our life. Tunahitaji Kristo maishani mwetu. Unaposoma katika Injili hiyo mstari wa 6 inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kumaanisha kwamba hatuwezi kumfikia Baba ila kwa kumpitia Kristo. Kumaanisha kwamba tunahitaji Kristo katika maisha yetu. Tukihitaji uponyaji, tunahitaji Kristo. Tukihitaji ushindi katika familia zetu, tunahitaji Kristo. Tukihitaji kuishi maisha mazuri, tunahitaji Kristo. Ndiposa Kristo akasema mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya yeye. So tumtegemee yeye, tujue ya kwamba Kristo ni muhimu katika maisha yetu. Hata ukiwa pale nyumbani haujampokea Kristo, siku ya leo ni ombi yangu uweze kumpokea yeye, uweze kumfahamu yeye, kwa sababu utapata yale mazuri ambayo Mungu wetu ametuandalia. Wakristo, tufahamu ya kwamba Yesu ni chemichemi ya matumaini. Wakati huu tumtegemee yeye na hakika atatubariki na kutuongoza. Ndiposa katika mwisho wa somo hiyo mstari wa 14 akasema, mkiniomba lolote kwa njia jina langu Nitalifanya. Wacha tuwe watu wa kumwomba Mungu wetu, na ataweza kujibu maombi yetu na kutubariki na kutupigania. Wakati huu tufahamu ya kwamba Yesu Kristo ni chemichemi ya matumaini. Tumtegemee yeye na ataweza kutubariki na kutuongoza tukiwa kama kanisa, familia, na siku zote tunapata baraka. Siku zote muweze kubarikiwa na tutende mambo mazuri ya kumpendeza Mungu. Asanteni. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Bwana asifiwe wapendwa. Tunashukuru mchungaji kwa mafundisho. Wapendwa, tukiwa manyumbani mwetu, ya kwamba kumtolea Mungu ni haki yetu. Tutaimba wimbo ya kutoa zaka zetu ambaye ni tenzi 52.
Yote namtolea Yesu, nampa moyo wote, nitampenda siku zote, na mwandama kila saa. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwako, Ee Mwokozi natoa sasa. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwako, Ee Mwokozi natoa sasa.
Ukiwa kule nyumbani na umetoa sadaka zako, na tuweze kuomba. Vitu vyote vyatoka kwako, ee Bwana.
Vilivyo vyako twakupa wewe.
Twakushukuru Mwenyezi Mungu ni kwa ajili ya kipaji na sadaka hii ambayo watumishi wako wamekutolea. Tazama wakiwa nyumbani wamefanya ibada yao, wakaona vizuri kukutolea sadaka. Hebu Mungu bariki sadaka yao. Kuna wale ambao wametoa malumbuko, haswa tunapobariki malumbuko haya. Hebu Mungu bariki shamba hiyo ipate kunawiri na kukua, iwe manufaa katika familia yao na waweze kupata baraka kwa yoyote watendayo. Sasa Mungu, pokea shukrani zetu na sadaka zetu na malumbuko zetu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Asante sana kwa ajili ya ibada hii ambayo tumekuwa nayo. Tunataka kuwashukuru wote mnaotazama. Tuombe ya kwamba Mungu azidi kuwabariki. Wakati huu pia tuombe ya kwamba tukiwa kanisa mzingatie yale yote ambaye Wizara ya Afya wametuelekeza kuyatenda. Wacha tutende kwa ufasaha na hakika tutaweza kushinda ugonjwa huu wa COVID-19 na tutazidi kupata baraka ya Mungu. Sasa mkiwa nyumbani, nataka kuwapa baraka sasa. Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda. Mwenyezi Mungu awaangalie kwa wema wake na kuwahifadhi. Mwenyezi Mungu anyoshie wema wake na kuwapa amani. Na sasa baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ikae kwenu na ikae nanyi daima. Na tushirikiane kwa neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote na hata milele. Bwana